Kwa hiyo sasa ndo kama hivi. Mimi na enjoy sana. Hiyo tukaa na simu wangu kama hivi, afu niko mna furaha. Na enjoy.
Wow.
Wacha.
Kaka mimi nimechagua.
Mungu fundi yeye. Sema sasa kunywa sasa. Unajua hivi vinywaji vya chai kupata kuingia nzi, maana ni vitamu. Haya kunywa.
Sawa.
Kunywa basi kwa ajili yangu shemeji yangu. Haya kunywa.
Sawa.
Nipo slow kweli yani. Yaani sasa hivi itakuwa na hizi walau tatu hivi nne.
Kidogo hivi kunywa tena. Kunywa tena. Kunywa tena bwana, haya kunywa. Yaani siku nyingine tukikuita nataka unywe hizi. Ndio utaanza kuja hata sisi tukuanzia tu hapo, yani tulianza kujifunza taratibu.
Sidhani kama nitaweza.
Utaweza tu.
Kwa muonekano wako wewe, takiwa kunywa hivi. Hivi vitu hivi. Mwanamke mwingine lako akikuta hivi anaona mshamba.
Sasa baby kidogo tu kidogo tu.
No. Siwezi. Sawa, yaani nasikia vizuri.
Sio kizunguzungu. Bani pole, changamka wewe nini?
No bwana.
Sasa unywe tena mai.
Kazi kwako mjomba, mbuzi kafia kwa muuza supu.
Kaka.
Watu wanakimbia nini?
Kwani kaka hujaona?
Hapana.
Kaka pale kuna mtu katuona.
Nani?
Mimi sijui ila kuna kwa jinsi nilivyomuona tu nikimwona namfahamu lakini shit.
Kaka huyo.
Oh dada.
Naona fanya usafi.
Mambo.
Poa, habari.
Karibu.
Asante. Hizi kazi zingine hizi angekuwa nafanya wifi yangu.
Ah, dada, mbona umeanza sasa?
Nimeanza nini? Unajua nimekutana na Lulu. Yule mtoto anazidi kupendeza. Lulu anazidi kunawiri kadri siku zinavyozidi kwenda. Yaani sijui kakangu ulifeli wapi.
Sikiza kwanza kitu. Hebu kwanza kaa chini. Unajua dada, kiukweli ndugu yako nimebugi.
Yeah.
Nimebugi baada ya kupokea ushauri kutoka kwa rafiki yangu. Si unamfahamu Mtepa yule rafiki yangu?
Yeah, namkumbuka.
Basi dada, yeye ndo chanzo cha mambo yote haya.
Unajua mimi nilikwambiaga toka muda mrefu. Yule rafiki yako sio amuendani kabisa. Ehe, kimetokea nini?
Kiukweli tumefanyia vitendo vya kukatili sana Lulu. Tumemfanyia vitendo vya kiunyama. Na ilikuwa hivi.
Kazi kwako mjomba, mbuzi kafia kwa muuza supu.
Umekosea sana. Na sijui kwa nini umeamua kufanya kitendo cha kikatili namna hii.
Hapana dada. Nimeshawishiwa tu.
Umeshawishiwa nini? Wewe hauna akili? Wewe hauna akili? Cha kuambiwa changanya na cha kwako. Na ushukuru Mungu, huyu binti anaonekana anakupenda. Lulu anakupenda. Kwa sababu angekuwa mtu mwingine hapa, tungekuwa tunaongelea segelea. Kwa sababu kitendo ulichokifanya, umefanya jaribio la kuua.
Ni kweli dada. Lakini sasa naomba unisaidie niweze kurudiana na wifi yako. Kwani bado nampenda.
Kwa hiyo unataka na mimi nionekane katili kama nyinyi, si ndio?
Hakuna cha ukatili dada. Ni kitendo cha yeye kunisaidia mimi niweze kurudiana na wifi yako.
Kama ulivyoshauriwa na huyo rafiki yako Mtepa, mkakae tena mjadili, muende mkamuombe msamaha. Mfanye vile vile kama mlivyojadiliana, sawa? Mimi siwezi nikashiriki kwenye huo ujinga. Siwezi kabisa.
Yaone yale maneno ya jana leo umeyatufanyia kwa vitendo.
Hamna, mtaenjoy tu kwa kweli.
Sijika chumvi ndogo tu kibao.
Karibu.
Baba kwa harufu hii. Wale mtoto kama soa kitanga, mtoto wa Kizenji ndio anapiga mapishi haya.
Na sina mbili.
Mwanangu anapenda kula eh.
Oya. Alage muli muli. Sasa hapa.
Karibuni jamani.
Shukrani.
Shukrani sana.
Karibuni. Natumai mtaenjoy.
Asante sana.
Ah, lakini mlisema mpo watatu. Mbona mwingine simuoni?
Kweli bwana dadangu, tukao tu watatu. Ila kuna mambo kidogo ya kidunia, ya kibinadamu. Kwa mwenzetu yule ana matatizo kwa kituo cha polisi. Ila ana imani katika siku mbili hizi.
Brother, polisi tena? Kwa nini mwili ushapatikana?
Alafu nikwambia tuacha kama pepe. Mwili ndio umepatikana lakini bado kesi haijaisha.
Mwili gani tena huo?
Katika nahisi tunafuatilia lakini kuna kikesi tu kidogo dogo, lakini nahisi katika leo kesho, yani siku mbili hizi, hata kesho utakaja ukamkuta. Sio mambo akituone tena mambo ya change lazima ndio jambo ile jepesi. Sasa kidogo kuna mipango kidogo imeyumba kimfuko, lakini katika kesho wewe ndiko chakula hakina shida, mimi nitakilipia au utampa kijana hapa. Ah, tunapenda kula nacho basi.
Baba, mimi ni sahani mbili na tumbo gani na sahani mbili?
Hivi inakuwa shilingi ngapi sasa zote mbili tatu? Inakuwa shilingi ngapi bei?
Hapo inakuwa sio bei sana. Yaani kwa kuwa nyinyi mmetaka maharage matupu basi ni 2000.
2000. Mashallah. Basi haina shida. Wewe kesho usijali, wewe njoo kama ulivyoleta. Mungu akajali.
Umeolewa dada?
Mimi bado bwana.
Ana kuna
Wewe una heshima. Wewe tu akili wewe. Haya, hajaolewa utafanyaje moyo?
Baba, nimeuliza tu kwani kesi nini?
Wala.
Asante.
Umejitahidi bwana, najua kweli kupika.
Sasa baada ya umesema unalipia vyote.
Umesema 2000 au uliniambia nisikia vibaya?
Umesema unalipia vyote lakini hapo.
Nimwambia vyote kwa shilingi ngapi? Akaniambia 2000.
Ha. So 2000. Yaani mimi nikajua labda mimi nikajua labda umeniuliza.
Bwana alisemaje hapa sasa hivi?
Ah, alafu unajua akili yangu ipo mbali sana.
Unaanza nini dadangu?
Ah. Ile hata nimejibu hata sijaelewa. Unajua hata nimejua anachokijibu basi. Yaani ni hivi, yaani ni sahani moja ni shilingi 2000.
Ah.
Bwana mpe laki bwana.
Unajua nimekutafuta sana nyumbani sijakuona.
Kwani kuna issue gani dadangu? Maana naona ngoja na pressure huko ai. Yaani nini ambacho kinaendelea dada?
Maana hilo nilolipata leo. Hey, hata nikikwambia mwenyewe unaweza ukashangaa.
Issue gani hiyo tena?
Kwa sababu unajua harakati zote tunazozifanya, naenda narudi, mara hichi unapoteza muda wangu, mimi nakaa najipikisha pikisha, kumbe issue zenyewe za kitoto. Yaani hata nikikwambia mwenyewe unaweza ukachoka hoi. Kwa sababu unajua nguvu inayotumika ni kubwa, ni sawa sawa kama na yaani unajua huo unasumbuliwa na nzi, alafu yule nzi uchukue nyundo unagonga pu pu. Alafu kumbe hata haihitajiki nguvu, maskini ya Mungu. Kumbe ni akili tu. Ah. Sitaanzaje kukwambia?
Anzia hapo hapo.
Kumbe bwana si kipofu ndugu yangu.
Ndio maana haoni kabisa kabisa, ndio umehakiki kabisa haoni.
Kipofu.
Dada, yaani sitaki kuamini kwa hilo unalolisema wewe. Ina maana ile issue ambayo juzi tulikuwa tunaifanya pale, sisi tukiamini kwamba kuna mtu anatuona, haoni kumbe yule kaka.
Maana nguvu yangu kubwa niliyoitumia sana sana mimi najutia muda wangu tu niliokuwa nakaa najifikirisha pale na ngoja maharage mpaka yaive.
Basi dadangu, mimi nashukuru.
Mimi mwenyewe ananijua mdogo wako, sio mtu wa kupika pika huko.
Basi mimi nashukuru. Ngoja mimi niende kwa lori huko nikampelekee taarifa tujue tunafanyaje. Kwa hiyo ndo kama hivyo ndugu yangu. Ile issue dada alifuatilia, na kikubwa sisi kwamba tusiwe na hofu katika hilo. Kwa sababu alishaenda hadi pale akajiridhisha kwamba yule mtu haoni, ni kipofu. Tunaelewana vizuri?
Unajua Mtepa? Wewe una ushahidi gani? Una uhakika gani kama yule mtu ni kipofu?
Kwa sababu dada yeye alichokuwa anakifanya ni kwamba ni kama vitu tulivyokuwa tumemuelekeza mtu mwenyewe. Kwa hiyo na pale kama tunavyojua kwamba mafundi wa pale ni watatu, na yeye alikuwa akienda anakuta mafundi wawili. Unaelewa? Sasa juzi ile kaenda ndo kamkuta na huyo hapo. Kwa hiyo mimi ndo kaja kuniambia. Kwa hiyo sasa hivi watu tulipo tuondoe hofu.
Unajua Mtepa, nikwambie kitu? Mimi bwana binafsi yangu, nafsi yangu haikubali kabisa. Mimi ninachokiona hapa cha msingi ni heri tujiridhishe hilo jambo.
Na hilo ndo lilobaki. Yaani ikiwa vipi, mimi nitaomba kitu kimoja, kama vipi tutoke sasa hivi tujiridhishe. Maana tushakuwa sasa hatuna uhuru sasa, nafikia hatua kama tunaogopa hata pa kupita sasa hapa kwamba unaweza kupita hapo ukakamatwa.
Hilo ndio jambo la msingi. Sasa sisi tunasubiri nini hapa?
Tunaelewa? Twenzetu. Habari yako?
Ah, salama.
Sasa hivi
Wema.
Salama, karibuni.
Asante. Tumemkuta kiongozi wako.
Ah, kiongozi wangu nafikiri ametoka. Lakini hapa yupo ndugu yake.
Basi tunaomba utuitie huyo, tuna shida naye.
Sawa. Brother Bashi. Brother Bashi. Brother Bashi.
Ah.
Samahani, kuna wageni wako hapa.
Oh, sawa nakuja.
Haya. Anakuja.
Sawa.
sawa.
Bwana, ngoja tunaendelea kupambana nao.
Kazi kazi ndugu yangu. Habari kaka.
Salama tu kwema. Karibuni.
Asante.
Asante.
Bwana, mimi kwa majina naitwa Rasim Tepa.
Mimi naitwa Loli Official.
Okay, karibuni sana. Sijui nasaidia nini?
Sisi brother tumepita hapa, tulikuwa tunahitaji kazi. Naomba tusaidie kibarua kidogo tupate riziki ya kula.
Da, ndugu zangu mmechelewa sana. Lakini kama mngekuja toka mwanzo kazi ningeweza kuwapatia, lakini kwa sasa hivi ndo tunamalizia malizia, nadhani mnaona wenyewe plaster tayari, wiring tayari. Kwa hiyo kwa sasa hivi ndugu zangu nafasi hakuna. Na ndio maana baadhi ya wafanyakazi tumeshawapunguza tayari.
Kwa hiyo hamna hata vibarua vya kidogo vya pana pale kiongozi.
Vibarua kwa sasa hivi hapa ndugu zangu hakuna kabisa.
Sawa.
Ah, sawa kiongozi, nashukuru.
Basi sawa ndugu zangu, hamna shida.
Haya sawa.
Haya Haya.
Kazi njema. Dogo. Bye.
Haya poa, karibuni bwana.
Haya poa.
Msichoke bwana kupambana.
Haya poa mzee, hamna shida.
Haya.
Haya poa. Sasa Mzunda. Vipi mmefikiaje? Mshamaliza kule ndani?
Kule ndani.